Na mzungumzaji wa kwanza katika alipozungumzia kuhusiana na ahkamu siyam alisema eneo la kwanza alizungumzia siyamu tasawufi au siyamu at-tariqa, lakini pia alizungumzia siyamu ash-shar'i. Sasa kwa kuwa Sheikh Wakata ni mwanatariqa, ni muombe Sheikh Kambini kwa makamu uliyokuwa nayo uweze kumkaribisha Sheikh Wakata kitariqa. Nikuombe Sheikh Kambini umkaribishe Sheikh Wakata kitariqa kuonesha kwamba ni mwanatariqa.
Dhul Jalali hasbuna Allahu dhul kamali Allah Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali Allahu Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali Allah Rabbuna Allahu dhul jalali hasbuna Allahu dhul kamali. Naochelewa sema yake hapo, sio ndo tunawashahudi wakaji bwana, endelea. Karibu.
Asante. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Mheshimiwa mjumbe baraza la mashehe Sheikh Kambini, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ndugu yangu Sheikh Hamisi Ngunde, katibu baraza la mashehe, katibu wa halmashauri ndugu yangu Sheikh Tunda ambaye ndiyo mwendeshaji mkubwa wa ofisi yetu hii, waheshimiwa wajumbe, katibu wa hazina, wenye viti wa jumuiya ya vijana BAKWATA. Kwa ufupi tu nisiendelee kuwataja watu wote, kwani inawezekana nikamaliza dakika zote kuwataja hao watu. Nimshukuru mjumbe wa baraza la mashehe Sheikh Kambini ambaye ni msemaji wa kwanza, amesema vizuri na ameizungumza sheria, na sheria ya Ramadhani, mambo ya Ramadhani ni makubwa mno, na yeye amejitahidi kufinya finya ili kuweza kupata yale muhimu kuyataja. Lakini pia Mheshimiwa mwenyekiti naye pia ameyazungumza muhimu mno. Kwa sura hiyo basi mimi nisitawilishe muda sana, na kwa vile ndiyo nimepewa nafasi na kuambiwa kwamba sina dakika, lakini wataalamu wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqali, kwamba hali ilivyo tu basi lazima inakuelekeza wewe ufanye nini kwa muda huo. Kwa ni lazima twende na hali ambayo hivi sasa inatuelekeza inataka nini. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Naam, katika mambo ya kuyasema, kongamano letu hili sehemu kubwa limebeba ujumbe wa kuikaribisha Ramadhani. Tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakurubia. Leo tunazungumza ni siku ya Jumatano kiulimwengu, lakini kiuislamu tunasema tushaingia katika siku ya Alhamis. Lakini pia tukiingia kwenye Ijumaa tunatarajia kuangalia mwezi. Huenda Jumamosi tukafunga au Jumapili, kwa namna ya muandamo wa mwezi utakavyokuja. Kwa sura hiyo tupo karibu na kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ni vyema na ni lazima tukumbushane yale ambayo ya msingi yanayopatikana ndani ya Ramadhani. Ndio maana msemaji wa kwanza alijitahidi mno kuyazungumza kama vile yupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yale yote alikuwa kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nitaje hadithi mbili tu. Hadithi ya kwanza nichukue hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo inayosema atharatul qadami khairun min atharatil lisan. Hii nitaitaja kwa uchache kwa sababu ndiyo sehemu ambayo nitakuwa marejeo yangu. Maneno haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kuteleza kwa unyayo ni bora zaidi kuliko mtu kuteleza kwa ulimi wake. Kwa nini tunasema maneno haya tukiwa tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tupo ndani ya makaribisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja anahitaji baada ya kuingia ayachume yale ambayo yamo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baadaye aweze kupata faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume na hivyo, tusipoingia ndani ya ahadithi hizi, inawezekana Ramadhani ikaja na ikaondoka ikakuacha wewe kuwa mtupu. Ndio maana sisi tukaamua tuweke kongamano hili ili kukukumbusha we Muislamu, unapoingia ndani ya Ramadhani basi ujiandae. Wahenga wanasema unapotaka kuruka basi uagane na nyonga. Kama haukuagana na nyonga hautoweza kuruka. Lakini pia wajengaji wanaojenga majumba, jambo la kwanza atatafuta kiwanja, bimaana ardhi. Baadaye atakuja atatafuta tofali, ujengaji wa kimaskini. Atatafuta mchanga mdogo mdogo, mifuko ya sementi mdogo mdogo. Baadaye ataanza msingi, atakuja atapandisha kozi mdogo mdogo mpaka nyumba itafanyaje, itakamilika. Hivyo basi na sisi ni lazima tufanye maandalizi ya kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Athratul qadami khairun min athratil lisan. Kuteleza kwa unyayo ni bora zaidi kuliko mtu kuteleza kwa ulimi wake. Kwa nini? Bimaana moja maandalizi ya Ramadhani ni lazima tuzichunge ndimi zetu, ndio sehemu ya kwanza kuu. Ulimi wako ni kiungo ambacho muhimu sana. Ulimi wako ndio ambao utaufanya funga yako iswihi. Ulimi wako ndio utakaofanya funga yako Allah Subhanahu wa Ta'ala aipokee. Kinyume na hivyo itakuwa ni kazi bure, ni kama vile umetwanga maji kwenye kinu. Ramadhani itakuja na itaondoka, itakuacha ukiwa mtupu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, nitagusa haraka haraka tu zile mada kwa sababu wakati umekwenda. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hapa ndipo napataka hapa mwisho. Hapa la'allakum tattaqun. Mungu amesema neno yake kwamba ametulazimisha kufunga na amewalazimisha watu waliokuwa kabla yetu, lakini lengo kuu yote hayo la'allakum tattaqun. Swali linakuja, je, mbona Ramadhani inakuja na zinaondoka nyingi, mbona hatui wacha Mungu? Hilo ndio swali la msingi la kujiuliza wewe. Atharatul qadami khairun min atharatil lisan. Inawezekana wewe umefunga, lakini kwa kuutumia ulimi wako vibaya ikawa ni sababu ya funga yako kwamba isiswihi, lakini pia ikawa sababu ya funga yako kuto kuipokea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukashinda na njaa, ukaacha kunywa kwako, ukaacha kula kwako, mwisho wa siku ukawa ni empty, hamna kitu.